Tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, na hii ni Safari Media. Mimi naitwa Amrani Mtikita. Tunakwenda kusikia kile ambacho wao wanakiamini kuelekea katika mchezo huu, kwa maana dakika 90. Tunafahamu hapa lazima mmoja abaki, mwingine elekee fainali, kwa maana atangulize makocha yake kule Tanga. Ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Nangwanda, tunataka kusikia kile ambacho wao wanakizungumza. Wao wazee, ni kwema?
Oh, inakuwa hivyo.
Kama kaa.
Amani.
Wapi? Mwekundu ama umehamia upande wapi?
Ah, mwanangu mwekundu mwanangu.
Mwekundu.
Yeah.
Okay, namna ambavyo unatazama mchezo pengine unazungumzaje?
Ah, mwanangu leo mimi nategemea ushindi tu mwanangu.
Kwa mantiki ipi?
Ah, yani mantiki yangu ni tukikumbuka yani tumeacha vikombe vingi sana. Kwa maana hapa ndo.
Sema kujitetea.
Eh?
Hii tusema kujitetea.
Hii tuseme kujitetea mwanangu.
Kwa hiyo unaamini kwamba hapa ikishindikana basi bado mnaendelea?
Yaani uhakika mwanangu.
Uhakika.
Ya tuwatoboa.
Ah, oa mzee, uhakika?
Uhakika ushindi.
Maana umechukua hii jaketi sasa sije kawa ni shida baadaye ukazuia jezi nyingine.
Hamna, haina shida, uhakika tu kushinda.
Mambo uhakika.
Mambo imetokea Miole Tandahimba.
Umetokea wapi mwanangu? Ni ule Tandahimba mpaka mkoani Mtwara.
Hadi mkoani Mtwara.
Pengine unawaambiaje mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba? Ni sehemu pekee ambayo wenyewe mnakwenda kufuta machozi yenu.
Nawapa imani tu washabiki wangu wa Simba leo ushindi kama kawaida.
Sawa, nimeona jezi ya Azam hapa. Mwanangu ni aje?
Fresh inakuwaje?
Ah, unajiamini mwanangu?
Kama kawaida.
Naamini hapo huenda kama umezungukwa na wajamaa ambao wanakuangalia kwa jicho fulani. Uhakika?
Uhakika.
Yenyewe hii ama ndio umehamia?
Hapana, hapana. Nembo tu.
Nembo. Upande gani sasa?
Msimbazi.
Sasa hii sasa ndio inakuwaje? Mbona umevaa mbona kama matokeo yaamini?
Hapana, naamini timu yangu.
Unaamini timu yako?
Yeah.
Hii maana yake umevaa kwa ajili ya kusanifu ama umevaa kwa ajili ya kujifichia tu?
Hamna kuvaa tu kuamua.
Kweli?
Uhakika.
Umetokea wapi nawe mwanangu?
Msanga Mkuu.
Sawa. Mambo?
Poa vipi?
Umpendeza na hiyo jezi.
Asante.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma.
Ndio.
Fatuma, umetokea wapi?
Nimetokea Msanga Mkuu.
Msanga Mkuu.
Ndio.
Shabiki wa Simba.
Ndio.
Pengine unaamini nini katika mchezo wa leo?
Leo ni ushindi tu.
Ushindi.
Ndio.
Magoli mangapi pengine?
3-0.
3?
Bila.
Azam wao wanaweza hawa nyinyi.
Ah, kawaida tu.
Kawaida. Itakuwa tofauti leo pengine.
Ndio.
Sawa, au ni mashabiki ambao bado tunaendelea kuzungumza nao katika uwanja huu wa Nangwanda wakiwa wamepanga foleni kwa ajili ya kuweza kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unakwenda kufanyika leo majira ya saa 9:30, na kupitia Safari Media tutakwenda kuhabarisha kupatia updates mbalimbali. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram. Shabani njoo, Shabani njoo, tuendelee kuzungumza na mashabiki. Naitwa kuna shabiki wa Azam tayari wamechanganya rangi. Vijana wenyewe wanasema wamechanganya rangi. Haujachanganya rangi? Umechanganya ama?
Rangi tushachanganya.
Uhakika?
Uhakika.
Sikiliza kaka nikwambie.
Tunaenda kurudia tulipokaachia.
Ameniambia hivi, kama nitamfunga leo hii jezi ananipa achane. Tunaenda kukaa sehemu moja.
Nachana hadharani sehemu moja.
Mnaenda kukaa sehemu moja. Na mimi nitatembelea ili nataka nihakikishe msichana mpaka mimi niwepo.
Ehe. Ehe, umeelewa eh?
Haina shida. Sababu nina uhakika
Mpaka mimi niwepo.
Ili Bakhresa akija kunichukulia sheria, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi.
ninachokiongea.
Mimi naichana live uwanjani.
Unaichana live.
Eh.
Akipotea tu.
Yani akipotea tu mimi naichana.
Na mtu
Ila mimi
Ila wewe
akuchana.
hata nikipotea jezi yangu siwezi kuichana, maana mimi shabiki damu kindakindaki, tena lialia.
Anathamini ile nembo hii kwanza.
Ninaisami
sema huenda akawa naamini anawaweza.
Hauna uhakika.
hii brandi kubwa.
Huyo hana uhakika.
Na matokeo unamweza.
Namuweza vizuri.
Kwenye ligi umechukua alama 4.
Kwenye ligi nimechukua alama 4.
Sio shida kuchukua alama 4, sio shida.
Na hapa leo nakuja kumalizia.
Kama ndugu yake alikufa hizi mbili, na yeye lazima atakufa.
Na yeye
Hatuna mbambamba wala hatuna show chafu akina Zuena.
bwana wakina Zuena bwana. Wakina Zuena wana show chafu. Mzee wangu pengine una lipi la kuzungumza kule katika mchezo?
Mimi ninalo la kuzungumza kwamba Azam anakalia kwanza pointi zetu alitusababishia ubingwa tukose kwa sababu yeye alichukua pointi zetu 4. Kwa hiyo leo anakaa.
Analipa deni.
Leo deni analipa, anapigwa hizi tatu.
3. Bwana hizi tatu zimetajwa sana. Huenda zikatokea upande wote, lakini mpira ukiisha tatu tutakuwa tayari.
Leo kuisha nitafute. Tayari, yani nishamaliza kazi. Hapo ni kwenda kushuhudia tu pale ngoma pale napigwa, lakini ngoma tushamaliza.
Sawa,
Mwana
wanasema ngoma ameshaimaliza kamba tatu pekee. Ndizo
Ana magoli 8 Baleke. Mzee wa kutetema juzi alishindwa.
bana. Unasema?
Alafu naomba mumfikishie ujumbe Baleke. Mimi nampenda Baleke mpaka naumwa. Nampenda Baleke mpaka naumwa.
Baleke salamu zimefika, anapendwa Baleke mpaka anaumwa. Tunaendelea kupatia taarifa mbalimbali kutokea hapa uwanjani Nangwanda Sijaona, updates kupitia Safari Media. Tuendelea kujuza mpaka dakika 90 zimalizike. Mimi naitwa Amrani Mtikita na hii ni Safari Media.